Leo hata hesabu hata inuka wala kuwa kikwazo, lakini unaenda kuachilia roho wa vita ambayo atatembea juu yake kupitia kwa Roho Mtakatifu, ya kwamba hana uwezo wala mamlaka kuinuka wala kuwa kikwazo juu ya wapangaji wala kuwa kikwazo juu ya wafanyakazi wanaofanya mahali pale.
Yo. Yes. Yes. Yo, yes.
Wewe ndio msaada ni karibu pale kusimamia hata wengine ambao wanawatembelea mahali hapo, nao pia utawaleta mbele zako waweze kuwatangulia. Watoto ambao wanasoma kitu mahali hapo, nao pia waweze kuwalinda kwa mkono wako wa rehema.
Yes. Yo.
Kusini, malkia ambaye alikuwa amesimama kwa ajili ya kutimiza kile ambacho huwa kinainuka, zile kafara ambazo huwa anatoa pale mlimani, hana uwezo wala mamlaka kutoa hiyo roho, tunaiondoa tunairudisha pale kusini, mahali ambapo huyo mwanamume alilala, tunairudisha huyo mwanamke mahali alilala, hata kifua anaposileta pale kwa plot, bali tunasiondoa tunaporudisha
Mm. Bomoa Yesu. Ondoa Yesu. Kemea Yesu. Yes. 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 Okay. Okay. Tisha Yesu. Yes. Yo Yesu.
katika jina la Yesu. Ipare kushindwe. Nguvu za giza hazina uwezo mamlaka kutawala wala kuinuka ndani ya ibada, bali naiondoa.
Yes. Yes. Ndoa Yesu.
Sema ya kwamba ibada unaifungua wewe mwenyewe, utatuongoza, utatutunza.
Yes. Yes.
Siri ambayo inajificha mahali popote unaenda kuifungua, haina uwezo wala mamlaka kunasa wala kuingia ndani ya yeyote yule, wale watoto, vijana, wamama na wazee, na wakabidhi mkononi mwako.
Yes. Yes. Baba. Yes. Yo. Yo Yesu.
Tunapokemea hii roho na kuirudisha mahali imetoka, bila amelala pale kitandani, na aipokee hivyo katika Yesu ipare jinsi anavyoipokea, asiwe na uwezo wa kukumbuka kurudi kwa yule mganga wala kupika hizo ramli katika Yesu ipare.
Yes. Okay. Jina Yesu Kristo. Yo. Ama. Yes.
Sababu namkabidhi mkononi mwako nikiamini nasimama ukiwa mtetezi. Kwa hiyo ninapomleta mkononi mwako uweze kumtangulia, kumweka huru.
Yo Yesu. Yes. Yo.
Maovu yote ambayo tumetuletea tumesafia haki kwa imani, malaika msamaha wako watosha, tusafishwe na damu ya Yesu Kristo, ndio tuweke huru.
Yo Yesu. Yo Yesu. Yo Baba. Same Yesu.
Leta mlete mkononi mwako hiyo roho vile umeifunga, achilia mkono wako wa rehema safie
Yo Yesu. Baba. Chia Yesu. Yo.
na tutashukuru tukisema unastahili sifa na utukufu naleta mbele yako.
Yo Yesu. Yo. Yo Yesu.
Tazama nakuja mbele yako nikiamini yote yawezekana, maana wewe ndio msaada wangu.
Yo Baba. Yo Yesu.
Vile anavyopeperushwa akipelekwa kwa nyumbani, hivyo yatimie jinsi yalivyo hivyo, na wote ambao watakuwa hata nyumbani wenye kupika hizo ramli wote tuwanasa hiyo grupu yote twaileta mbele zako, hiyo huwa wanakutana.
Mm. Yes. Yo. Yes. Mm. Sasa Yesu. Bomoa Yesu. Angamiza Yesu.
Tunafunga mawazo ya kukumbuka kurejea kwa huyo mganga, hawatakuwa bali yote yatimie kwa hiyo grupu yote inapoanguka katika jina la Yesu iparo.
Funga Yesu. Yo Yesu.
Sababu nakuja mbele yako nikiamini unasimama ukiwa mtetezi, teta na kila roho ya
Yo. Teta Yesu.
Jezebeli aliyekuwa anasimama kwa mwaka 5 ulimnyamazisha kwa sababu hakukuwa na uwezo wala mamlaka kupitia kwa mtu mmoja peke yake.
Yes. Yes. Yo.
Nasi tumekuja mbele yako kwamba amesimama mbele yako, utetee umpe kipati
Yo Yesu. Yo. Yes.
Unapomtangulia atafurahi akisema unastahili.
Yo Yesu.
Sifa na utukufu narusha mbele yako, jamii yote yawezekana.
Yo. Yo Yesu.
Jinsi ulivyokimbilia ndivyo unaenda kudhihirisha amani.
Yes.
Tembee katika nuru yako na tufurahi tukisema unastahili.
Mm. Yo.
Kupitia katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Amen.
Kipindi cha kujua kile ambacho kimeandaliwa leo. Bwana apewe sifa. Wale ambao mmekosa kuja saa kesha, mmefanya makosa na msirudie. Niliwaambia kesha itakuwa baada ya Friday moja, so kesha ilikuwa on Friday. Wewe kataa kuja kesha, patana na kitabu cha Mika. Yeye ni nabii mdogo ambaye aliandika habari njema mahali hapo katika sura ya 7. Ukiwa kwa hiyo sura ya 7 Usifurahie juu yangu, e adui yangu. Niangukapo nitasimama tena, nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu. Fungu la 7. Lakini mimi nitatazamia Bwana, nitamngojea Mungu wa wokovu wangu, Mungu wangu atanisikia. Bwana apewe sifa. Haya ni mafungu mawili ambayo yametoka katika kitabu cha Mika sura ni ya 7 fungu la 7 hadi 8. Nimesoma staili ya Israeli. Jua Israeli wanasoma wakienda mkono wa kulia badala mkono wa kushoto badala kwenda mkono wa kulia. Bwana apewe sifa. That's why nimetangulia number 8 na nikakuja 7. Usifurahie juu yangu, e adui yangu. Niangukapo nitasimama tena, nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu. Lakini mimi nitamtazamia Bwana, nitamngojea Mungu kwa wokovu wangu, Mungu wangu atanisikia. Bwana apewe sifa. Ukiwa umebeba hiyo, teremka ama upande katika hiyo Biblia yako hiyo, twende sura ya 50 fungu la 15, Zaburi. Verse 15. Verse 15. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini kuna kitu kizuri sana ambacho kimesimama mahali hapa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Fungu imefika kwa heri. 50 verse 15. Haya. Fungu la 15 inakupa sahihi ya 15. Fungu la 14 inakupa sahihi ya 15. Na tunaanzia 14. Inasema shukrani iwe ndio tapiko yako kwa Mungu. Mtimizie Mungu aliye juu ahadi zako. Uniite wakati wa taabu, nami nitakuokoa, nawe utaniheshimu. Kiswahili kingine Anasema, niite wakati wa mateso, nami nitakuokoa, nawe utanitukuza. Bwana apewe sifa. Hapa tuna jambo ambalo limejificha ndani ya watu pamoja na mimi hapa. Unaweza kuwa hata na pesa nyingi sana huko nazo kwa nyumba, lakini hutaki kutoa mbele za Mungu. Si hapa peke yake. Wachungaji wengi wamefunga makanisa wakikaa kwa makanisa because watu wote wameasi na wameanguka. Ujumbe wa leo unasema kwamba there is none of the believers that they are doing the right thing. Hakuna Wakristo ambao wamesimama kufanya vizuri ama sahihi kulingana vile anavyostahili kuwa Mkristo. And that's why wachungaji wengi wamefunga makanisa yao wakirudi kwenda kuabudu zile miungu mahali walikimbia, wanarejea mahali pale, na ndio sababu kilio kimekuja kusimama. Shetani ashinde. Wewe weka pesa leo unataka, vile unataka, but I'm giving you these 2 years, mwaka huu na mwaka ujao. Ndio mwaka ujao ni kura, tunahesabu 28, 29. Hiyo ni miaka ngapi? 28, 29. Hiyo ni miaka 2. Kama Kenya haitakuwa kwa magoti hivi hivi, Kenya kama haitakuwa kwa magoti hapa hivi, 2030 you'll be nowhere. Hamtakuwa na kanisa mahali mnaomba. Tutakuwa na vita vingine kali sana ambao wanawake watakuwa wanarepiwa, wasichana watakuwa watauawa huko, vijana watakuwa wanachinjwa kama ndi 17 million siishe plus over 500,000 ndio Amerika itakuja kusema stop. Be very careful. Saa hii tunafanya mzaha, saa hii tunaweza tukacheza vile tunataka, but be very careful. You are crying for nothing. Mnalia tu bila chochote kile ambacho mnalia. There is a big cry coming before you. So you need to wake up. Naenda kwa magoti. Maana yake neno la Mungu linasema yeye anatafuta mtu mmoja ambaye anaweza kuwa mwadilifu, ambaye anaweza akasimama akaokoa nchi wakati inapoteremkia kwenye vita ama uharibifu. Si vile mnakataa na pesa, haitakusaidia. By 2030 haitakusaidia, utakimbia nowhere you go. Mipaka wameweka, utaenda Uganda kwa sababu vita viko huko. Tanzania vita viko huko. Kenya tu ndio tuko hapa na amani. Enda Eritrea vita viko huko. Enda DRC Congo vita viko huko. Eh? Sudan wana Kenya ndio wanapigana Sudan. Nyinyi mnatanganya hapa mnapeleka Saudi. Na ukifika South Africa unavalishwa uniform, wanachukua passport na tikiti na simu, unapelekwa Sudan, unavalishwa uniform kwenda Sudan. And that's why many people wale ambao wameenda kufanya kazi nje hamuongei nao, wako wapi? Yule mtu ambaye alifanikiwa akaripoti, ndio sasa wanatafuta Kenya iweze kwenda kurudisha from Lebanon. Maanake yeye alikuwa anaenda Saudia, lakini alipata akiwa Lebanon, vita anapigana huko na wakashuta akakufa. Shetani ashindi.
Shindwe.
So we should not Sio tunalala usingizi. And that's why wanaombea nasema ya kwamba kuwa wakamilifu, watu wasafi ambao unatafuta kuingia kwa Roho, ili saa hiyo ikifika utakuwa unakimbizana na Apostle Simiyu ya kwamba akutabirie, akwambie vita viko wapi. Utakuwa unashika wewe mwenyewe, unajua ya kwamba wametokea huku na unakimbia, wako mahali fulani hapa na unaenda site nyingine. Unajua wana Kenya hatuna experience. Sisi saa ile tulikuwa tunafundishwa ya kwamba ukiona watu wanakimbia hivi na wewe enda, because vile unaenda hivi wakileta mzinga wakiweka nyote mnaanguka. And that is how Kenya behave. Wakati wa vita vilikuwa vinainuka, watu wanakimbizana hivi, mtu akipitia hapo kwa corridor wote wanaingia hapa. Shetani ashindi. So we have only 3 years. Baada ya election kutakuwa na ABCD. Saa ile iliposainiwa ya kwamba wewe uruhusiwe kwenda maandamano, na maandamano yako ukienda kufanya ulipuliwe risasi direct. Mmesikia maandamano ikiwa? Mmesikia? Hakuna maandamano, unalipuliwa direct. Saa ile yeye alisaini hii, nyumba zinajengwa, lakini siwezi chukua watu wote, na landlord lazima achipike kulipa ushuru wa hiyo nyumba bila alijenga. Ni watu wangapi wako hapo? And that is why unapoenda kuingia kwa nyumba lazima utoe kitambulisho, photocopy na usaini contract ya kwamba utakaa. So we are running out of this. Tunakimbia mbio kutoka kwa amani tunaelekea kwa uharibifu. Badala tukimbie kutoka kwa uharibifu tukuje kwa amani. Shetani ashinde.
Shindwe.
So we must be on our knees. Vile tuliomba wakati ule mpaka Kofi Annan akaletwa na wakasaini mkataba, ndio tena tunastahili kuomba. Sasa sijui ni nani ambaye atakuja kuunganisha isipokuwa Mungu tu. Ni nani? Kwa sababu kila mahali kuna vita. Sasa ni nani atawacha nchi yake wanapigana akuja kuleta amani Kenya? Kama ni Amerika yenyewe wanapigana, yeye hataki kuona Waafrika huko kama wamesaana, wamekuwa wengi, so hataki. So kuna kazi huko, yeye atawacha huko akuje huko. Shetani ashinde.
Shindwe.
Kama ni Israeli bado wanapigana na kasa huko, yeye watawacha hiyo nchi yao wakuje sasa kufanya huko. Shetani ashinde.
Shindwe.
We must be on our knees. Lazima tuchukue jukumu ya kuombea amani nchi yetu ya Kenya, na uombee amani juu ya familia yako, uombee amani juu ya kazi mahali unafanya, uombee amani mahali unapita ukitembea hapo, uombee amani juu ya wazazi wako nyumbani na watu wako na marafiki, uwaombee. Hayo maombi yakienda hivyo, Mungu anaweza akatuhurumia na akatupa kibali cha kuepukana na hii kitu ambacho kiko mbele yetu, because kama wanajeshi ni 50,000, opposition nao pia walichagua majeshi yao 50,000. Bwana apewe sifa. Kulingana na unabii, opposition wameshinda government. Why?
Na ndani ya serikali hapa wako na 3 battalion ambazo zinawawika. Sasa nani ambaye atashika mimi? Na nani ambaye atakubali kukaa chini? Who is it? Nani atakubali hiyo? That is why ataacha anawiri. Ile ujumbe ambayo ilikujaa kitambo 86 85 huko itakuja kutimia. Iko tu kwa njia tu, inanusia kidogo. Ilikuwa ifanyike na mtu ambaye anaitwa Moi, wakamwambia mzee, huwezi ukafanya hii, wewe rudi tu hapo. Akarudi akiwa kwa yao, ikakuja ikaamuka vizuri sana. Saa ile mlikuwa mnasikia kwamba Kibaki amesafirisha wanyama wameenda Thailand. Ilikuwa waje kwa mikono ya jeshi, lakini wakamwambia wewe rudi. Instead walienda Paris kwenda kufuata wa Michael Wamalwa mahali alikuwa ameenda kule Amerika, wakamtunga sindano huko akakufia huko. Akasema papa mwana na yeye pia sasa. Yeah. Shetani ashindi. Yule mtu ambaye amesimama akafurahisha na akasema ya kwamba at least Kenya inaweza ikawa mzuri mahali watu watakimbilia wafanye nini, ni Uhuru peke yake. Na saa ile wakati vitu viliwaka moto, ndio wakaleta ile kitu anasema corona. Corona, it was not a disease. Corona, it was a corruption. Wale wa marais wote walikuwa wameiba kura, wanaingia watakaa kwa viti by force. Hizo ndio nchi zilikuwa na corona. Enda katika nchi ambayo haikuwa na corruption uone kama kulikuwa na corona. Hakuna. Shetani ashinde. Na mimi nikaweka pale nikasema corona is just like chameleon changing its color. Corona ilikuwa ni vile Kenya tumeshinda kura na 100,000, lakini wanasema kwamba hatujapita, na Uganda wanasema mimi vile nilikaa, wewe utarudi msituni unitoke. Na inakuwa na hakuna saa ile atatoka mpaka atakufia pale. Shetani ashinde.
Shindwe.
Hivyo ndio hivyo. Basi sasa tunastahili kusimama na kuonyesha ya kuwa sisi si wanasiasa. Sisi ni watu ambao tunaomba maombi kwa ajili ya nchi iwe na amani. Lakini mkienda nyumbani, siasa ni iko mdomoni wewe. Shetani ashinde. Tukifika kwa nyumba ni siasa peke yake tunaongea, hakuna maombi. Tukienda soko, hiyo ni siasa peke yake iko hapo. Kwa duka ni siasa, yaani hakuna maombi. Shetani ashinde.
Shindwe.
Nasema tuache hiyo njia. Tukiacha hiyo njia na tuseme ya kwamba Mungu sasa tuongoze, tuonekanie mahali hapa, ndio utapona. Ukatae, ukatae.
Kubali.
Niliwaletea ya kwamba mko na pesa, mpewe pesa, zitakusaidia ujipange, uwe mahali ambapo utakula. Maana yake hata vyakula unga peke yake inaweza ikafika 1,000 mfuko, mkakataa. Si ndio hii inaenda kuvuna? Au unategemea ndio utaenda kufanya kazi ya maid mahali? Ngo, hakuna. Nao watakufukuza. Utafanya kazi wapi? Na kila kitu kimetafuta. I said prepare.
Utazingatia kile ambacho unafanya ndani ya maisha yako leo. Ushindi wa kesho unaanzanga leo. Chakula ambayo utakula kesho wangu umeipangia leo. Hakuna mtu ambaye huwa anaamka ndio aanze kupanga vile atakula. And that's why hayo mafungu yanasema atamtukuza Mungu naye akimuita wakati wa shida atafanya nini? Atamuokoa. Sasa tunatukuza Mungu kwa wakati huu, ili wakati wa mateso aweze kutuokoa. Tuwe katika mabawa yake, tuwe mahali ambapo hakuna hizo visarakasi. Si vile tunapimana kwa roho, atuache nifanye namna hivi nione kama itatoka. Hutakuwa na mhubiri karibu na wewe, kila mtu atakuwa anatafuta njia yake. Shetani ashindwe.
Shindwe.
Uwe na gari halitakuwa na maana kwako, kwa sababu ukienda kwa petrol station hakuna mafuta. Niambie, utakuwa umeweka lita ngapi kwa gari na umeweka stock ya lita ngapi kwa nyumba ambayo utakuwa unazunguka na utazunguka wapi? Shetani ashindwe.
Shindwe.
Tunastahili kurudi kwa magoti na uombe na umaanishe hilo ombi vile unaomba. Tuko na watu ambao waliweza kufanikiwa na wala ombi halikukua, hata mtumishi wa Mungu hakuweza kuomba, lakini mambo yalifanyika kwa sababu wameambiwa. Tunapokuja Wafalme wa Kwanza sura ni ya 5, tunapata hapo Naaman ambaye ni jemadari mkuu wa Syria, ambaye yeye alikuwa na ukoma, na hii ukoma ilikuwa imemkula imemaliza. So saa ile ndio tunapata Waislamu wanafunika, anawacha vile walileta barakoa, sasa tena anafunga hapa barakoa, anaweka kwa masikio, anafunga kwa so ni macho peke yake inaonekana. Bwana apewe sifa. Sasa wewe unaweza sema is a very beautiful lady. Bwana apewe sifa. Lakini akitoa hizo vitu unapata amechomeka. Hizo makemiko zao zimechoma. Anataka taa aweze kupona. Ilitokana na hapo. Nao alikuwa anajaribu kufunika, anafunika lakini kwa ikaenda mpaka ikamaliza mkono. Na mfalme akamwambia, hata kama wewe ni jemadari mkuu, umetusaidia, umepigana vita, umetushindia, lakini itabidi uende kwa wakoma wenzako. Enda kwa kambi ya wakoma. Sasa alitolewa kazini, sasa hivi ameenda kufanya kazi. Akarudi kwa nyumba na ikasababisha mchakasi, sema mchakasi. Nyinyi mnapenda kutusi wachakasi ni kwamba hawana akili. Ukiwa unatusi mchakasi hana akili na ako na degree, na wewe uko na certificate ya standard 7. Sasa nani yako na akili kushinda mwingine? Shetani ashindwe. Yeye ana manage vitu vikubwa vikubwa ndani ya akili yake, na wewe unaangalia tu unaridhika na ile kakati bila kanapaki hapo kwa mlango. Lazima ukimbie uangalie kwa dirisha, amebeba nani hapo